Andika Ahmed Ally katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na
Bora umeanza kuifaa usije ukakatiwa clip.
Umeelewa? Asubuhi tukizungumza hapa kwenye kick off kuhusiana na kile ambacho alikiandika Ahmed Ally, si ndio eh? Katika ukurasa wake wa Instagram. Yeye alikiandika tukakisoma hapa jana katika nani leo asubuhi kwenye kick off kile ambacho alikiandika kwenye Instagram. Sasa amezungumza na vyombo vya habari kuhusiana na kile ambacho kiliwakuta jana pale kwa raha, lakini vile vile kile ambacho kilifanywa na bwana mdogo Chasambi. Amekuwa maarufu sana, naona picha nyingi watu jezi Chasambi.
Tena bora umeongea hicho kitu Kenneth. Hivi utani huu wa Simba na Yanga au hata utani tu ule wa kimakabila una mipaka?
Hauna.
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 Ah, kaka, utani lazima uwe na mipaka.
Hauna. Kwa sababu gani?
Hauna.
Shashuhudia watu wanataniana hadi kwenye misiba ile. Sasa kama katika eneo kama la msiba watu wanataniana, kutoka kuna mpaka huko.
Basi hata kwenye vitu vile ambavyo unahisi kabisa hivi vinahusu maisha ya mtu na kari ya mtu bado unaweza kuleta utani.
Watu wanaweza wakakutengenezea mazingira kama hayo. Kama utani upo yani.
Mtu anaweza akaleta utani mpaka kwenye familia yako.
Sasa bro, kama watu wanamletea utani marehemu itakuja kwa wewe mzima.
Of course Yaani nimesema hivyo kwa sababu kumekuwa na trending hiyo ya kila mmoja kuja na staili yake ya kumzodoa Chasambi katika minajili hiyo ya utani. Nimeona alichokiposti Haji Manara, mmoja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa sana kwenye soka la Tanzania. Lakini pia unawaona hao akina Ally Kamwe na nini.
Ally Kamwe nimeona
Tengeneza jezi kule sijui Chasambi Bugatti. Nini hivyo.
Nimeona video moja Ally Kamwe anaenda dukani na anaulizia maji. Akapewa maji alafu anaondoka. Jamaa anambia sasa sijaona hela. Akasema ah, sijakupa hela. Akaja na simu yake akaonyesha bao la Chasambi. Jamaa dukani anambia ah, basi sawa nenda.
Sasa ndo tunajiuliza kwamba hiyo, of course umetuambia hapa kwamba amebadilisha namba za simu, sio amebadilisha, amejitoa kwenye mitandao. Well and good. Kujitoa haina maana kwamba huwezi kuyapata yanayoendelea. Kwa sababu rafiki zako wako huko.
Wako, yeah.
Lazima watakwambia da mwanangu una trend huko, lazima hizo stories zitaendelea yani, na hata kama hautaangalia sasa, lakini bado utaendelea kuja kuikuta siku nyingine.
Watakuonyesha na nini,
Ndio shida ya hizi teknolojia tunazozitumia. Sasa ndo najaribu kuwaza kwa wale ambao tunajua kabisa kwamba kwa kufanya hivi unatengeneza mazingira ya kumpressurize ama kumpa pressure huyu kijana. Sawa, ni utani. Is that okay? Au kwa sababu ni utani basi sisi tufanye tu, tumzodoe tunavyoweza.
Yaani ambacho unakizungumza Vasco, utani ambao unafanyika kwa sasa ni tamaduni ambazo si tulizikuta au mababu zetu ambao walianza kuzitengeneza hizi Simba na Yanga, na leo hii sisi tumezikuta na kuzishangilia, walikuwa wanajua nini maana ya utani wa jadi, walikuwa wanajua jinsi ya kufanya. Ni sisi ambao ndo tunatengeneza mazingira mengine na labda kuongeza na ustaarabu, kusema kwamba hili sio, hili ndio. Lakini utani kama hujaujua vizuri, utani unakera. Utani unaenda zaidi ya vile ambavyo wewe unafikiria. Mimi nishashuhudia watu wanazuia marehemu asizikwe.
Kisa utani.
Watu wanaambia
Yaani wanazuia marehemu asizikwe afu wanasema utani huo.
Inajulikana, si hayo makabila tu tuseme, yani watu wanazuia na wanakuambia hapa huyu tulikuwa tunamdai na bila shilingi kadhaa ashushwi chini. Na hela inatoka, wale waliofiwa wanatoa hela. Tumeelewa?
Siku ni utani.
Ni utani na watu kuna wengine wanakuja marehemu, wanakuja pale kwenye msiba wanacheka. Yaani nyinyi wakati mnalia wao wanacheka, wanasema mnamlilia mtu ambaye alikuwa ana faida. Na ni watani. Na wanaishi katika ile misingi. Sisi sasa ambao hatujazoea ama hatuujui kwa undani, ndivyo tunavyochukulia kwamba hapa pamevuka mipaka. Utani hauendi kule kwenye kushikana mashati na kupigana. Utani ni kwenye vile vitu ambavyo mwenzako anaamini hichi mimi kitanipa furaha na wewe kitakukera, lakini katika mazingira ambayo utavumilia na wewe utatafuta pa kulipia. Sisi Wachaga kuna tabia na Wapare. Mchaga anaweza akafa hivi, samahani kumradhi, amepoteza maisha. Pale wakati wa kuaga anakuja Mpare pale anashika noti anamfanyia hivi, anamtikisia noti pale usoni marehemu.
Je, ni ataamka?
Akiona namna gani anasema yeye sasa huyu akazikwe, Mangi kweli amelala. Mpaka noti inapita mbele yake, huyu hajajigusa. Huyu kweli amefariki. Sasa hiyo ndo utani. Si tumeelewa eh?
Kwa hicho wanachokifanya kina Ally Kamwe na watu wenye
Ni utani. Yaani cha muhimu ni kuvumilia. Na wewe tafuta engo yako.
Ila najua dhumuni la watu kama wakina Ally Kamwe kufanya hivi. Sasa tunatoka kwenye utani tunaenda kwenye mbinu za kivita. Mbinu za kivita ni kummaliza mchezaji kisaikolojia na kuwamaliza Simba kisaikolojia, kwa sababu kuna wengine ule utani utaanza kuwafanya waanze kuvurugana. So umeona jana kuna watu wanasema huyu bora bwana aondoke, tunamjua huyu, alishasema yeye role model wake fulani, unaona? Sasa ile inatokana na jinsi ambavyo nyinyi mnapokea na kutafsiri, kwa sababu
Kuna video moja nimeona kwenye ukurasa wa Yanga Afrika, mzee mmoja anaenda kujiunga sijui kwenye kadi. Alafu anasema karibu babake mzee Chasambi.
Si umeona? Sasa ile Hapana, psychological, kisaikolojia.
Atakuwa babake kweli? Ile Kennedy, tazame kwenye ukurasa wa Yanga Afrika.
Kisaikolojia. Ile kisaikolojia yule mchezaji anaathirika.
Kwa sababu kuna watu watakao waamini kwamba huyu labda babake kweli huyu katumwa.
Ndio. Washabiki kisaikolojia kunao wanaoathirika kwamba kumbe huyu sio mwenzetu au kumbe tunahujumiwa, umeona? Lakini pia wakati huo kuna watakao faidika kwa sababu kuna mechi zinakuja na mazingira bado yanaonyesha kwamba Chasambi ni mchezaji mzuri, anaweza kuwasaidia Simba. Sasa kama viongozi wakiingia katika huo mtego ambao wakina Ally Kamwe wameutengeneza na wanaooperate katika mitandao na maeneo mengine, wakiamini yule mchezaji alifanya makusudi, si itafikia hatua tu wataamua kususa kwamba sisi hatumtaki. Ndo pale nimekwambia hasira ile wanasema hasira za mkizi, furaha kwa mvuvi, ama kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Kwa nini? Kwa sababu yule mchezaji mzuri kakosea. Katika kukosea wewe ukijifanya unasusa, kuna wengine wanamhitaji, watafanya nini? Wanakutengenezea zengo na kupiga zongo mpaka umkatae. Ukimkataa ataenda sehemu nyingine kuika. By the way, umri unaruhusu, kipaji anacho. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Sasa Simba wao nimemfuatilia mwalimu wao. Kitu cha kwanza alichokisema, huyu bado ni kijana mdogo mwenye kipaji kikubwa, Mtanzania huyu na mwana Simba huyu, inabidi tumlinde kisaikolojia. Kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu anaelewa ambacho upinzani wanafanya.
Okay.
Lakini kaka, lile ilikuwa ni kosa kubwa kiasi hicho la
Alafu mimi kwa mfano nimeenda kutizama vizuri lile tukio, sawa eh? Chasambi amefanya makosa of course, aina ya pasi Ndio, amefanya makosa.
amewahi kufanya fondo.
Lakini mwenye makosa zaidi katika lile tukio unajua nani?
Goalkeeper.
Goalkeeper.
Mimi niliona ile
Unajua kwa sababu gani goalkeeper ana makosa?
Alikuwa amesogea sana mbele.
Achana na kukosea nani, kusogea tu sana. Ule mpira alivyoona unamshinda, angeudaka. Sheria za mpira pale adhabu inatafsiriwa kwamba ni mpira unapigwa kuelekea golini kwake kulingana na eneo ambalo aliodakia, lakini atapewa kadi ya njano, si angekuwa ameiokoa timu. Ni kama mtu anaamua kukushika.
Kwa maana kuna namna pia magolikipa wanakuwa hawajui hizi sheria.
Ameshindwa kutafsiri sheria za mchezo ama adhabu za mchezo kulingana na situation aliyokuwa nayo.
Haya, hebu tuwasikilize kwanza Yasi, alafu tutarejea hapa tumsikilize Hamid Ali alichokisema.
Kwa majina naitwa Athumani Mrisho Athumani. Naishi kitongoji cha Kambini, kijiji cha Mandakini, kata ya Maomboni, wilaya hii ya Mkinga. Laini yangu unayotumia ni Yas. Mimi ni bodaboda, najishughulisha shughuli za bodaboda. Nilipigiwa simu kupitia namba 100 wiki iliyopita, nikaelezwa kama mimi ni mshindi, nimeshinda milioni 10. Sina mtu yote anayenijua katika mtandao isipokuwa tu kwa kupitia ushindi ambao nimeshinda kwa kupitia miamala yangu ya kununua vifurushi. Kwa hiyo ni mshindi wa milioni 10 na nishakabidhiwa milioni 10 zangu. Mungu akijali nitaitumia vizuri milioni 10 yangu. Hela hii niliyopata nitakwenda kuifanyia biashara kwa ajili ya kuendeleza maisha yangu ya baadaye.
Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuona kwamba mwanangu Athumani Athumani kuwa mshindi wa milioni 10. Mpaka leo kufikia anapata milioni 10, najua ni neema ya Mungu.
Yas ni wakati wetu.
Yes, Yas ni wakati wetu msikilizaji. Nini ambacho alikizungumza sasa Ahmed Ali kuhusiana na swala la Chasambi?
Lazima tukiri ya kwamba ni matokeo mabaya ambayo tumeyapata, na hakuna mwana Simba yoyote ambaye alitarajia aina hii ya matokeo. Hatuna budi kuyapokea matokeo haya, haijalishi yanaumiza kiasi gani, lakini kuyapokea na kuangalia mbele tunafanya kitu gani. Huu ni mchezo wa 17 katika michezo 30 ambayo tunapaswa kucheza, na ni mchezo wa pili katika duru ya pili yenye michezo 15. Maana yake ni kwamba bado tuna michezo 13 ya kuendelea kupambana na kufanya vizuri. Nani wa kumtetea Ladack Chasambi? Ni sisi familia yake Simba Sports. Kwa hiyo wana Simba, tukasirike, lakini tusimchukie kijana wetu. Bado kijana.